Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wahdah wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dah. Ikhwani fillah, leo insha Allah tutaanza darsa yetu ya sira Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tutaangazia Ghazwati Hunain. Na Ghazwati Hunain ina majina kadhaa, hujulikana kama Ghazwatu Autas, kadhalika hujulikana kama Ghazwati Hawazin. Huitwa Hunain kwa sababu hii sehemu ni sehemu iliyoko karibu na Taif, na iko baina Makka na Taif, na baina Makka na Taif, na baina hii sehemu na Taif ni maili 10 kwa upande wa Arafat. Na vita hivi vilitokezea katika hii sehemu inayojulikana kama Hunain. Kadhalika hivi vita hujulikana kama Ghazwati Autas kwa sababu walikusanyika kundi katika sehemu hii hujulikana kama Wadi Autas. Wadi ni valley. Pia hujulikana kama Ghazwati Hawazin kwa sababu Hawazin ndio kabila lililokusanyika kuja kupiga vita Waislamu baada fathu Makkah. Na Rasul sallallahu alaihi wasallam baada ya kukomboa Makkah, baada siku 19 na yujiandaa kurudi Madina, akapata habari ya kwamba wanakusanyika watu katika sehemu ya Taif na kabila ya Hawazin wanakusanyika kuja kumpiga vita Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ar-Rasul hakuwatafuta wala hakutaka vita nao, bali hata hakuwalenga. Lakini hofu waliokuwa nao watu Bani Thaqif na Hawazin iliwapelekea kuona ya kwamba maadamu Quraish hawako na daima na abada vita ilikuwa baina Quraish na Waislamu, na Quraish wameshindwa na Makka imeingia katika mikono ya Waislamu, na Quraish zaidi ya 2000 wamejiunga katika Uislamu. Wakaona sasa Quraish ndo ilikuwa ndo pingamizi, walikuwa kituzuia, wao ndo walikuwa ni ukuta, lakini ukuta huo hakuna. Kwa hivyo kumaanisha Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na watu wake watakuja kutupiga vita. Hivyo ndo ilikuwa ni mahesabu yao, lakini Rasul hakuwa na mipango hayo. Ikawapelekea wanasema, wakana sababu hadhihi alghazwa anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lamma fataha Makkah wa khada'at lahu Quraish khafa ashrafu Hawazin wa Thaqif an yaghzuhum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fahashadu wa azamu ala qitalihi. Baada ya Quraish kushindwa na Makka kuingia katika mikono ya Waislamu, viongozi wa Hawazin na Thaqif wakaonelea kwamba basi kilichobakia ni kwamba Muhammad kuja kutupiga vita sisi moja kwa moja, salawatu rabbi wasalamu alayhi. Kwa ajili ya maoni kama hayo, wakasema kuliko kungojea yatufikie yale yaliyowafikia watu wa Makka, sisi ndo tutaanza. Lakini kama tulivyosema hapo awali, Ar-Rasul hakuwa na hisabu hizo, salawatu rabbi wasalamu alayhi, alikuwa rudi zake Madina. Fahashadu wa azamu ala qitali, wakakusanyika pamoja wakasema tujiandae kwa vita. Wasema ijtamaat ila Hawazin wa Thaqif jumu'un kathira min alqabail, wakakusanyika kundi nyingi kutoka kabila ndogo ndogo za Hawazin na Thaqif, wakiwemo kabila Saad ibn Bakr na Saad ibn Abi Bakr ibn Bakr kutoka Taif, ndio kabila ya mwanamke aliyemnyonyesha Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam Halimatu Saadiya, kabila yake ni Saad ibn Bakr. Na walipofika pale wakawa wamekuwa na idadi ambayo haijawahi kuonekana, idadi ya watu 20,000. Katika hali kama hiyo, wakawa ni wenye kuja kila kabila, sub clan, kila kabila ndogo wanakuja na kiongozi wao, kiongozi wao, kiongozi wao. Na mmoja katika viongozi wa hiyo kabila alikuwa akijulikana kama Duraid ibn Samma.
Na Duraid ibn Samma alikuwa ni mtu ambaye alijulikana katika jahilia, alikuwa hashindwi katika vita. Na umir akapata umri mpaka alifika miaka 100, bali vita hivi vikitokezea alikuwa ashafika miaka 100. Lakini kabila alikuwa akiongoza walisema lazima tutamhitaji huyu mzee wetu, hata kama hana nguvu, hata kama amezeeka, lakini elimu aliyokuwa nayo na hikma na khibra, experience, itatufaa katika vita. Wakamchukua mzee wao huyu Duraid ibn Samma, na wasema kwamba alizeeka hata sakatat hajibei, alizeeka mpaka nyusi zikaanguka. Saa zingine kuna baadhi ya watu huzeeka mpaka hizi nyama huja ikafinika macho, baadhi ya wazee. Hasa hiyo kwa Kiarabu hujulikana kama sakatat hajibei, mpaka nyusi zake zikaanguka. Sasa huyu mtu alikuwa amefika umri mpaka macho hawezi kufungua kwa sababu ngozi imelainika mpaka imefinika macho yake. Na Duraid ibn Samma alipofika pamoja na kundi wamekusanyika katika hiyo sehemu ya Utas, alipofika kwa Malik ibn Auf, Duraid ibn Samma haoni, ni kipofu na ni mtu ambaye hajawahi kushindwa katika vita zaidi ya ghazwa 100 ameingia na hajawahi kushindwa, lakini amezeeka na watu wake wamemleta katika vita. Na alipofika akaona sehemu watu wameacha safari wamesimama, akauliza tumefika wapi? Bi ayi wadin antum? Wakasema bi Autas, tuko katika wadi Autas iliyoko sehemu ya Arafa huko kwa nyuma. Akasema ni'ma almajal alkhail, sehemu hii ardhi yake ni nzuri, wakumbuka, na hapa ni pazuri kwa vita kwa sababu ardhi yake iko sawa na farasi wanaweza kukimbia vizuri. Akaridhia sehemu iliyochaguliwa. Katika hali kama hiyo, akaanza kuuliza watu, mbona nasikia sauti ambayo si sauti ya kawaida pindi watu wanapoenda vita? Sauti gani? Akauliza, majalul khayl la hazna wala tars. Kisha akasema, mali asma'u rughaa al-ba'ir wa nuhaqa al-hamir wa bukai as-saghir wa yugharu ash-sha. Kwa nini mimi nasikia sauti ya nuhaq al-hamir, mlio wa punda, wa bukai as-saghir, na nasikia sauti ya watoto wanalia, na nasikia sauti ya kondoo? Imekuwaje? Si tumekuja katika vita, watoto wafanya nini hapa? Kondoo wafanya nini hapa? Punda wafanya nini hapa? Mali hizi mlioleta na familia zenu, kwa nini mmeleta katika vita? Qalu, akapewa jawabu na Malik ibn Auf. Qalu saqa Malik ibn Auf. Malik ibn Auf naye ni kiongozi wa kabila ya Hawazin. Qala saqa Malik ibn Auf ma'a an-nasi amwalahum wa nisaahum wa abnaahum. Kiongozi wa kabila hilo Malik ibn Auf aliwaambia kwamba tujeni katika vita, na muje na wake zenu, na muje na watoto wenu, na muje na mali yenu. Faqala aina Malik? Huyu mzee Duraid akamwita akasema niitieni huyu. Fadu'i alayhi, akaitwa. Falamma du'i, akauliza aina Malik? Fadu'iya ilayhi, akaitwa. Faqala lahu ya Malik innaka qad asbahta ra'isa qaumik wa inna hadha yawmun ka'inun lahu ma ba'da min al-ayyam ma li asma' rugha'i al-ba'ir wa nuhaqa al-hamir wa buka'i as-saghir wa yughar ash-sha'i. Ambia Malik, wewe ni kijana, na umri wake husemekana alikuwa na umri wa miaka 30 na huyu Duraid ana umri amefika miaka 100. Akamwambia, ya Malik, umefanywa kiongozi wa kundi lako na kabila lako, na leo ni siku ya mapambano na vita. Kwa nini nasikia kwamba umekuja na umeamrisha watu waje na wake zao na watoto wao na mali yao? Kwa nini nasikia punda wakilia, watoto wakilia, nasikia milio ya kondoo? Iweje muje katika vita na vitu kama hivi na watu kama hawa?
Ala ayi asas? Faqala Malik, Malik akasema suktu, yani kwa hisabu zake, kwa hikma yake Malik asema suktu maa nnasi amwalahum wa abnaahum wa nisaahum, nimewaleta hapa watu waje katika vita na nikawaamrisha waje na mali yao, waje na watoto wao na waje na wake zao. Qala walima dhaka, kwa nini umefanya hivyo? Qala Malik aradtu an aj'ala khalfa kulli rajulin minhum ahlahu wa malahu waliyuqatil anhum, asema nimeamua kufanya kila mtu asimame mbele ya mali yake na familia yake na wake zake na watoto wake, kiasi cha kuwa Waislamu wakija ajue ya kwamba hapa nisipowaua Waislamu na kuwamaliza, wake zangu na watoto wangu na mali yangu nitakosa. Kwa hivyo nimewaleta kuwatia moyo na kuwatia motisha. Hiyo ndo maana nimefanya hivyo. Duraid akamwambia ra'i dhani wallahi hal yaruddu munhazimu shay, ambia wewe hufai kuwa kiongozi wa watu, bali wafaa kuwa kiongozi unaochunga mbuzi na kondoo. Hivi ndo wafikiria na wewe ndo kiongozi? Watu ambao wanauawa watajitetea wao ama watatetea familia yao? Iweje umefikiria hivi mahesabu zako? Hufai kuwa kiongozi hata wa mbuzi na kondoo. Jambo hili Duraid, innaha in kanat laka lam yanfa'uka illa rajulun bisayfihi wa rumhi, asema kama kweli mumekuja katika vita, mukija katika mapambano, niulize mimi, sijashindwa vita zaidi ya 100. Mukija katika mapambano, kile ambacho kitakachowafaa ni watu ambao wana moyo, wamekuja na nguvu zao na silaha zao. Lakini na ikiwa umekuja na hilo na watu wamekuja kwa mapambano, basi mukishinda mutakuwa mmepata nguvu. Wa in kanat alaik, na ikiwa mutakuja mushindwe mbele ya wake zenu na watoto wenu, fudhihta fi ahlika wa malik, umeaibika mbele ya wake zako na watoto wako na mbele ya mali yako. Aibu. Sababu ya watu kushinda katika vita ni watu kusimama imara na silaha zao. Hii motivation watafuta ni motivation ya kiuongo, haifai. Yataka watu wenye moyo, na kama mtu hawezi kujitetea mwenyewe, hawezi kutetea familia yake. Jambo hili likapelekea huyu mtu kijana mdogo Malik kulichukulia vibaya. Duraid akasema, akauliza, mbona baadhi za kabila hazijafika? Ma faalat Ka'b wa Kilab, Ka'b na Kilab, hizi kabila hizi zingine ziko wapi? Mbona hawajafika katika vita? Qalu lam yashhadha minhum ahad, wakasema kabila hizi mbili hakuna mtu aliyehudhuria katika kabila hii katika vita hivi. Duraid akasema ghaba alhidd waljid, asema wale ambao wana nguvu wajulikana katika vita katika kabila ni hizi kabila mbili. Vipi uingie katika vita na hawa hawajaja? Basi mujue mmeshindwa leo. Qala walau kana yawmun ala'in wa rif'ah lam taghib anhu ka'ban wala Kilab, hakuna siku nilishinda vita katika mapambano kabila hizi mbili wakakosekana. Hakikisheni kabila hizi mbili zipatikane. Na asema wala wadidtu annakum fa'altum ma fa'alat Ka'b wa Kilab, na maadamu hizi kabila mbili kubwa kubwa zajulikana katika vita na mapambano na namna walivyokuwa na ushujaa, maadamu hawajaja basi ningeusieni na nyinyi muache vita mwende zenu, kwa sababu hapa ni kushindwa. Kisha akamwambia ya Malik, innaka lam tasna' bitaqdimi albayda baydata Hawazin illa nuhuri alkhayl shay'an irfa'hum ila mutamanni' bibiladihim au mutamanni' au mutamanna'i biladihim wa uliyai qaumihim. Akawaambia, sikizeni, ewe Malik, toka, rudisha hizi kabila, rudisha hizi familia. Madamu Ka'b na Kilab hawako, hizi familia muwarudishe na muwapeleke sehemu ya juu ambapo hawatafikia, protected area. Jambo hili likampelekea Malik kulichukulia hili jambo vibaya. Qala la wallahi la af'alu dhalik, sitawahi kufanya hivyo.
Eti kurudisha watu na kurudisha watoto na kurudisha familia na kurudisha mali na kuambia eti kwa sababu Ka'b na Kilab hawajaja. Wewe mzee hujafahamu mambo mingi na mambo yamebadilika toka wewe usimamie kabila, sasa mimi ndo kiongozi, niachie mimi. Malik ibn Auf akakataa kusikia wasia wa huyu mzee, na sababu iliyompelekea kufanya hivyo ni kwamba alikuwa na imani ya kwamba Waislamu tutawashinda leo kwa sababu tumejiandaa kisawa sawa. Kando na hayo, alijitakia aingie katika rekodi ya history ya kwamba siku hiyo vita Waislamu waliposhindwa, kiongozi alikuwa ni Malik ibn Auf. He wanted that credit. Basi lakini watu wakawa ni wenye kupendelea rai ya Duraid kwa sababu he had a genuine point. Akasema Malik ibn Auf, la wallahi la af'alu dhalik, innaka kabirta wa kabira aqluk, wallahi la tu'ti'annani ya ma'shara Hawazin au la attaki'anna ala hadha as-sayf hatta yakhruja min dhahri. Akaambia, wallahi mimi sifanyi vile ulivyoniambia wewe Duraid, na umekuwa mtu mkubwa na akili yako umeanza kuchanganyikiwa, wewe si wa kusikizwa wala si wa kushauriwa. Wallahi naapa, enyi jamaa zangu na kabila zangu, mutanisikiza na munifuate mimi, achaneni na huyu mzee, la sivyo mwaona hii mkuku niliyoweka hapa, nitaiweka na kuiegemea kwa kifua changu mpaka itoke kwa mgongo, nitajiua. Nitajiua kama hamutanisikiza. Qalu ata'nak, hakuna haja ya kujiua. Asema la takianna ala hadha as-sayf hatta yakhruja min dhahri, nitaegea hii kisu na hii upanga, nitakuwa ni mwenye kujisukuma mpaka itoke kwa mgongo wangu. Kumaanisha amefanya nini? Amejiua. La sivyo la tuti'annani, mutanitii ama nifanye hivyo. Qalu ata'nak, hakuna haja ya kufanya hivyo, tumekusikiza. Duraid akasema hadha lam ashhadhu wa lam yaftunni, hii ni siku sijashuhudia, sijaona na macho yangu. Kwa nini? Kwa sababu amekuwa kipofu kwa sababu ya utu uzima. Kando na hayo, asema na sitashuhudia watu wangu wameuawa kwa sababu sioni tena. Malik ibn Auf akaamrisha watu wapange safu na pia farasi waanze kupanga farasi na wajiandae. Rasul sallallahu alaihi wasallam akapata habari, ajiandaa kurudi Madina, ambia Rasulullah, change of plans, hatuone tukirudi Madina. Kwa nini? Akaambia Rasulullah, nimeona mmoja alikuwa akipita njia akaona watu wamejiandaa kwa vita, nimewaona Hawazin wamejikusanya kwa hali na mali na kwa watoto wao, wamekuja pamoja, lengo na madhumuni ni kutaka kuwapiga vita nyinyi Waislamu. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam hakuchukua hatua moja kwa moja, akawa ni mwenye kutaka kuthibitisha, je, habari hii ni ukweli? Falamma sami'a Rasulullah sallallahu alayhi wasallam biijtima'i Hawazin ba'atha Abdullah ibn Abi Hadrad, akamtuma Abdullah ibn Abi Hadrad al-Aslami, wa amarahu an yadkhula fi nnas, akamwamrisha nenda kanitafutie habari zao, ukanihakikishie na uniambie ukweli wa mambo. Na fayuqimu fihim hatta ya'lamu ilmahum, nenda ukae na wao mpaka unipe habari, unijulishe uhalisia wa mambo. Thumma yatihi bikhabarin, kisha uje uniletee baada ya kujua. Fantalaqa ibn Abi Hadrad fadakhala fi Hawazin faaqama fihim hatta sami'a wa alima ma qad ajma'u lahu min harbi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam thumma aqbala hatta ata rasulallahi sallallahu alayhi wasallam. Huyu Abdullah ibn Abi Hadrad al-Aslami akakaa pamoja na wao watu 20,000.
Watu wapita wakienda wakirudi, huwezi kujua uso kila mmoja, huwezi kujua uso huyu nani, huyu nani. Katika hali kama hiyo, yeye akajifanya pia ni mmoja wao. Ikifika wakati wa swala, yuenda sehemu kando kuswali, ili hali hawafai nini, hawamuoni. Na wakifanya mambo ya ibada zao, yeye yuko pale yualeta habari. Alipohakikisha na kujua mambo vile yalivyo, akafunga safari akaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ili hali amekaa pamoja na Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, akamwambia ya Rasulullah, Hawazin wamekusanyika, lengo na madhumuni kuja kuwapiga vita Waislamu. Umar radhiyallahu anhu akapinga, akasema mimi sioni hukaa asema ukweli. Kwa nini? Kwa sababu ikiwa tumewashinda viongozi wao wa Makka, vipi hao wadogo waseme wasiogope? Ama vipi hao wadogo wapate moyo wa kutaka kuja kutupiga vita? Haingii akili. Abdullah ibn Abi Hadrad al-Aslami, astaghfirullah, Abdullah ibn Abi Hadrad al-Aslami akamjibu Umar, ambia wewe wanikadhibisha mimi kuniita muongo, si kitu cha ajabu. Hata mtume ulikuwa ukimuita muongo kabla hujakuwa Muislamu. Alijitetea, ambia sishangae kuniita muongo, hata Mtume Muhammad ulikuwa ukimuita muongo zamani. Umar akakasirika, akamwambia ya Rasulullah, wamsikie huyu asemaje? Rasul akamwambia si ni ukweli. Si ni ukweli, Allah amekupa hidayah akakuongoza, si ulikuwa wewe ni tamim mwongo? Umar akatulia. Sasa Abdullah ibn Abi Hadrad alitumia hikma kumnyamazisha nani? Umar. Akamwambia mimi ukiniita mwongo sishangae, hata Rasul pia ulikuwa ukimuita mwongo. Alhasil, Rasul sallallahu alayhi wasallam akachukua maoni ya Abi Hadrad, akaamua kujiandaa kwa safari kwenda sehemu ya Hunain karibia Taif, waende wajiandae kwa vita. Lakini hali ilivyokuwa ni kwamba hawakuwa na mali, hawakuwa na silaha, hawakuwa na nguvu. Idadi numbers wako nao. Kwa mara ya kwanza idadi ya Waislamu imekuwa ni kubwa sana, lakini shida, vifaa watakavyovitumia katika vita walikuwa hawana, na pia walikuwa hawana mali, kwa sababu walipoingia Makka waliingia kwa amani, hawakuanza kupora mtu, kila mtu mali yake. Na zamani katika vita wakienda wapata ghanima, sio? Lakini Makka waliingia kwa salama. Anayetaka amani aingie nyumbani kwake. So hakuna mtu aliyepokunywa mali wala hakuna mtu aliyeuawa ila yule mtu aliyekuja kwa vita. Kwa hivyo Rasul sallallahu alaihi wasallam ikabidi atafute sehemu atapata silaha na atapata mali. Ar-Rasul akawakusanya watu wa Makka, akaanza kuwaomba mali, kukopa, na pia akaanza kuwaitisha silaha, akamwambia nipatieni nitawalipa. Sallallahu alaihi wasallam. Wa ba'da an jamaa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam المعلومات العسكرية المطلوبة عن جيش هوازن استعد لمواجهتهم. Alipojua na akahakikisha, akasema sawa, tujiandae kwa vita. Mali na silaha tutatoa wapi? Alikopa. Fastaara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam min Safwan ibn Umayya wa kana ma zala mushrikan, alikuwa bado ni mushrik Safwan ibn Umayya. Mwakumbuka Safwan ibn Umayya tulimwangazia darsa iliyopita, alisema katika Fathu Makka, Ar-Rasul alipomfanyia da'wa akasema nipatie muda, mimi bado hii Uislamu wako hujaniingia, nipatie mwezi mmoja. Rasul akamwambia wacha mwezi mmoja, nimekupa ngapi? Nimekupa miezi miwili, kafikirie. Hasa Rasul sallallahu alaihi wasallam akamfuata Safwan ibn Umayya, wa kana ma zala mushrikan, aka fastaara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam minhu adra'an wa silahan, akaambia mimi naomba Safwan unipe mali na unipe silaha. Safwan ibn Umayya akauliza, aghasban ya Muhammad, lazima nikupe? Je, ikiwa sitaki? Ikiwa sitaki lazima nikupe? Faqala bal ariyatan madhmuna, si lazima wala sikupokonyi, lakini nilipe Nipatie na mimi nitalipa, nikopa naomba unikopeshe. Safwan ibn Umayya au Safwan ibn Umayya alikuwa bado ni mushrik na alikuwa ni katika viongozi wa Makka waliokuwa kiudhi Waislamu. Safwan ibn Umayya fa'aara Safwan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam 100 dir'a, akampatia vifaa vya vita 100. Na dir' kwa lugha leo katika vita tutaita bulletproof. Ni nguo kama vest wavaa, kama dir' ya wanawake, lakini ni chuma iliyoshonwa shonwa, imekuwa coiled kiasi cha kuwa akija mtu kukupiga upanga haezi kufikia mwili wako, yuapiga hiyo chuma. Na watu wakipigwa wakienda katika vita za hizo walikuwa wakihitaji hizi dir'a. Na Safwan ibn Umayya akatoa dir'a 100. Na pia imekuja kama ilivyokuja katika hadithi alladhi akhrajahu Ibn Majah fi sunanihi wa Imam Ahmad fi musnadihi anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam istaslafa minhu hina ghaza Hunain 30 wa 40,000, na hakuwa ni mwenye kukopa kutoka kwake peke yake silaha peke yake, pia alikopa pesa. Falamma qadima qadaha iyyahu thumma qala lahu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam barakallahu laka fi ahlika wa malik inma jazaa'u salafi alwafa'u walhamd. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam baada ya kukopa hiyo pesa na wakajiandaa katika vita, mwisho ar-Rasul akamrudishia pesa zake na mali yake, akamwambia namwomba Allah kubarikie katika mali yako na katika familia yako. Malipo mazuri ya kulipa deni, malipo mazuri ya deni ni kuilipa na kumwombea mtu na kumsifu kwa sifa nzuri, si riba, si kuongeza. Kwa sababu Quraysh walikuwa wamezoea nini? Profit, riba. Nimekupa, ongeza interest. Sasa hii riba haikuwa. Ar-Rasul amwambia Waislamu, sisi ni dua, ukinikopesha mali nikakurudishia, afwan, ukinikopesha mali namna ninavyotaka kukurudishia ni njia tatu: nikuombee dua, nikurudishie mali yako bila kukucheleshea vile vile, na jambo la tatu ni kusifu kwa sifa nzuri, walhamd. Kwa hivyo hii ikawa ni muamala mpya kwa Safwan ibn Umayya, kwa sababu kabla hapo alikuwa akitoa mali ikirudi yarudi na riba, interest. Na hii ni sunna, mtu anapokukopesha mwanzo umrudishie kwa wakati na umwombee dua na umtaje kwa sifa nzuri. Mambo mangapi? Hadithi Musnad Imam Ahmad. Qala barakallahu laka fi ahlika wa malik inma jazaa'u salafu alwafa walhamd. Dua alwafa walhamd. Kwa hivyo mtu ikiwa amekukopesha mrudishie kwa wakati na umlipe kwa wakati, jambo la kwanza, bila kuongeza bila kupunguza. Sunna ya pili, muombee na dua almashhur, barakallahu laka fi ahlika wa malik, Mwenyezi Mungu akubarikie katika familia yako na mali yako. Jambo la tatu, walhamdu, na umtaje mtu kwa sifa nzuri. Tayib, Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alipopata hiyo mali na baada ya kukaa Maka kwa muda siku 19, qala ba'da an aqama Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bi Makka 19 yawman, siku 19. Na tulisema katika hizi siku 19 alikuwa akichanganyisha swala, makumbuka sio? Alikuwa akichanganyisha swala. Kharaja ila Hunain yawm as-sabt lisitti layalin khaluna min shahri Shawwal. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akaenda ghazwati Hunain siku ya Jumamosi, na imebakia siku 6 kuingia kumalizika mwezi wa Shawwal mwaka wa 8 wa Hijra. Na kwa mara ya kwanza Rasul sallallahu alayhi wasallam akachagua kiongozi anayesimamia Makka. Tunajua Rasul sallallahu alayhi wasallam kila anapotoka Madina alikuwa akiacha mtu, saa zingine humwacha Abdullah ibn Ummi Maktum, saa zingine humwacha sahabi mwingine. Na for the first time Makka wakapata amir. Qala wastamala Attab ibn Asid radhiyallahu anhu amiran ala Makka wa huwa awwalu amirin fi al-islam ala Makka. Ukiulizwa who's the first governor, who's the first leader, mtu wa amir wa kwanza aliyotumika katika Makka ni nani? Ni Attab ibn Asid radhiyallahu anhu wa ardhah. Na Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akatoka katika mji wa Makka, na kwa mara ya kwanza jeshi la Waislamu idadi ni kubwa ajabu. Wa ma'a Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam 12,000 min almuslimin, idadi ya watu 12,000. 10,000 alladhina ja'u ma'ahu min almadina lifathi Makka, 10,000 ni watu ambao waliotoka katika mji mtukufu wa Madina kuja Makka, kuja kuikomboa Makka. Wa alfani min ahli Makka, na watu 2,000 wametoka kutoka Makka. Na baadhi ya watu katika hayo 2,000 waliotoka Makka, wengi wameingia katika Uislamu na wengine walikuwa wameficha Uislamu wao toka zamani kama Al-Abbas ibn Abdul Muttalib, na wengine walikuwa si Waislamu akiwemo Safwan ibn Umayya na Suhail ibn Amr na wengineo. Na hii ndio jeshi ya kwanza ilikuwa kubwa zaidi katika maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haijawahi kutokezea katika maisha ya Rasul sallallahu alaihi wasallam kuwa na jeshi idadi inafika 12,000. Wayutabaru hadha aljaysh akbaru jaysh alislami yakhruju fi hayati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ila dhalika alhin, mpaka wakati huo. Wakati huo sasa hiyo idadi kubwa ikaleta shida. Shida gani? Ikaleta watu kujiona kwamba tumeshinda. Walihadha sada shuur inda baadhi nnas annahum lan yughlabu min qilla, wakasema leo hatutashindwa kwa sababu ati tuko kachache, leo idadi yetu ni kubwa. Na Rasul sallallahu alayhi wasallam alipoona kwamba Waislamu wako na overconfidence na wajiona kwamba wamefika na wamekuwa katika hali wana idadi kubwa, Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akawaonya na maradhi haya. Maradhi gani? Maradhi haya hujulikana kama ujub. Na ujub ni maradhi mbaya. Ujub ni kwamba wewe unaona kwamba wahisi utafanikiwa kwa maandalizi yao na kwa uwezo wako. Narudia tena, ujub ni kwamba wasahau kuna taufiki Allah lazima ipatikane katika kila jambo. The moment umejiandaa kwenda kuingia interview kazini, mimi nimejiandaa, niko sawa, wale nawajua, hii kazi nimepata. Yani hata wasahau kumwomba Mwenyezi Mungu. Hapa hupatikana maradhi ya ujub, na hii maradhi hupata watu katika kila njia. Hupata wafanyabiashara, hupata mujahidin, hupata hata ulama. Mmoja katika ulama wakubwa, na Mwenyezi Mungu akikupenda atakutia adabu ili urudi nyuma, na Mwenyezi Mungu asipokupenda na una maradhi haya atakuacha uendelee mpaka mwisho, utakuwa na kibri. Utafika kama alivyofika daraja Qarun alipopata mali akasema, innama utitu ala ilm, mimi nimepata hii mali kwa elimu yangu. Sasa the moment mtu akisahau kwamba kweli umejiandaa, kweli umefanya bidii, akasahau ya kwamba namhitaji Mwenyezi Mungu katika hali hii, akajiona kwamba hapa mimi natoboa, basi hapo maradhi haya yakija wafeli. Mmoja katika ulama wakubwa alikuwa na wanafunzi wengi katika ilmu, na alikuja katika darsa na wanafunzi wamekusanyika. Akaja mwanamke, na yule shekh alipoona idadi namna watu walivyokuwa wengi wamejaa na wote ni wanafunzi wakubwa wakubwa, kaingia, mimi kweli kuna masala ya fiqh mimi sijui, kuna masala ya fiqh mimi sijafahamu, mimi yote nishafahamu. Allah akamtia adabu. Akaja mwanamke ambaye amechanganyikiwa, Amekuja na binti mdogo miaka 8, miaka 9. Yule mwanamke alipokuja akauliza, hebu niambie, huyu msichana miaka 8 na ameanza kupata damu haidh, je, hii ni haidh ama ni vipi? Yule sheikh akasahau jawabu, Allah alimsahulisha. Na wanafunzi walipoona sheikh ameshtuka, nao pia wakashtuka, wakashindwa kujibu. Sasa wakakaa wakaangaliana, wakakaa wakaangaliana. Yule mama akatoka akaona hapa hakuna jawabu. Kwa lugha yetu asema kumbe hawa ni dunderheads. Akatoka. Alipotoka akamwona mwanafunzi ameanza ilmu saa hizo yaingia msikitini. Akamwambia, njoo wewe wasoma hapa? Ambaye nasoma. Na swali, ambia mashekhe wakubwa, mimi nimeanza juzi juzi. Ambia nijibu swali hili. Huyu msichana miaka 8 ameanza kupata damu, je, ni haidh ama ni vipi? Kwa sababu msichana mdogo sana huyu. Akampa jawabu ya sawa. Akaambia, sikiza mwanangu, hakuna haja kutafuta ilmu, wawashinda hao wote, wewe katafuta ilmu kwingine. Al-ujub ni maradhi mabaya sana. Hata maimamu wanaposwalisha katika salati tarawih, mtu asema hii juzuu leo nimeiandaa vizuri, akija akiswalisha yuanza kukosea ta ta ta. Mwenyezi Mungu humtia adabu, ajue ya kwamba taufik na mafanikio yake kweli ameamrishwa afanye bidii, lakini hafanikiwi ila Mwenyezi Mungu afanye nini? Atake. Sasa Rasul sallallahu alaihi wasallam akaona masahaba wanaanza kujiona. Maradhi haya ni mabaya na humwangusha mtu na humfungulia maradhi ya kibr. Ni ufunguo wa kibr, kujiona kwamba umefika na kuona kwamba hapa nimefika kwa uwezo wangu, kwa elimu yangu, yani mtu kujisikia, kujiona. Ar-Rasul alipoona maradhi haya kutoka baadhi ya watu, wakasema lan yughlabu min qilla, leo hatutashindwa eti kwa sababu tuko wachache, haiwi. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akanotice, ni mwalimu, tabibu alqulub salawatu rabbi wasalamu alayhi. Falamma alima Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bima waqa'a fi qulubi ba'd almuslimin min hadha ash-shu'ur wa huwa al-iftikharu bikathratihim wal-i'timadu 'alayha, qala lahum Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alipoona yaliyowapata baadhi ya Waislamu katika nyoyo zao na namna wameghurika na kudanganyika na idadi yao kwamba nguvu yetu leo ni kwa sababu tuko wengi, mafanikio yetu leo ni kwa sababu tuko wengi, ushindi wetu leo ni kwa sababu tuko wengi. Ar-Rasul alipoona hivyo, qala lahum, akawaambia, inna nabiyan kana fi man kana qablakum a'jabathu ummatuhu faqala lan yaruma haulai shay. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam asema kuna mtume aliyekuwa kabla yangu na umma wake wakaghurika, na katika hali ya kughurika wakasema leo hatushindwi na hao maadui, leo hatuoni vile tuko wengi, leo hatushindwi hapa. Faauha Allahu ilayhi an khayyarahum baina ihda thalath, Allah subhanahu wa ta'ala akawapatia khiari tatu: imma an usallita alayhim aduwan min ghayrihim fayastabihahum au alju'i au almaut. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam asema Allah akashukisha wahi, nyi mwaona nusra inatoka kwenu, eti mko wengi, na wapatia three options: imma niwapatie ruhusa maadui wawashinde, wawachukue kama slaves, wawaue, au niwaache mupate njaa iwapate, au mufe. Chagueni moja katika hizi tatu. Qala faqalu amma alqatl au aljuu fala taqata lana bihi walakinna almaut.
Wakachagua khiari, wakasema njaa hatuwezi na kushindwa katika vita hatuwezi, afadhali mauti itupate. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akasema famata fi thalathi sab'una alfan, 73,000 wakaua wakafa. Kwa nini? Kwa sababu waliona ushindi wao inatokamana na wao wala si nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika mambo ambayo Muislamu atakana daima na abada akithirishe, na pindi unapohisi wajiona kwamba hata pia sisi tunaotoa khutba, siku ukisema hii khutba leo nimeandaa vizuri, waja hapa waona waenda huku na huku. It happens to everyone. So suluhisho iko wapi? Suluhisho siri, mimi kulingana na maoni yangu au mafunzo ya kisheria, nimeona neno moja litakusaidia ama litamsaidia mtu yoyote aliyekuwa na maradhi haya au maradhi yakikupata, kwa sababu maradhi haya yaweza kukupata katika different situation. Huu nitamshinda, huu nitafanya hivi, huu nitafanya, huu nitamtia adabu, huu nitampiga, tukipigana utakuja utwangu wewe. Lakini siri iko wapi? La haula wala quwwata illa billah. La haula bimaana la hila wala quwwa, hakuna nguvu illa billah. Na wasema pindi unapohisi maradhi haya yanaanza kuingia katika moyo, and in every capacity. Khatib wajiona umeandaa khutba, wasema la, shetani usindanganye, la haula wala quwwata illa billah. Qari umejiandaa leo juzu hii tarawih nitasoma vizuri, wasema a'udhu billah, la haula wala quwwata illa billah. Wakili umeenda kotini, hii kesi mara moja hii, sema a'udhu billah, la haula wala quwwata illa billah. Yani uamini kwamba mimi nyumba fulani naenda nitapeleka posa, siwezi kukataa, msichana akiniona hiyo najua ataanguka na mimi. Asema ukifika pale asema la haula wala quwwata illa billah. Na mifano ni mingi, mifano ni mingi, na it differs from one situation to another. Lakini kuna mushkila ilitokezea. Tunajua ya kwamba baadhi ya watu ambao walikuwa katika jeshi ya 12,000, 2,000 walikuwa wametoka Maka, ni wenyeji wa Maka, wengine bado si Waislamu, wengine ni Waislamu wamesilimu juzi. Kuna baadhi ya mambo ya ushirikina walikuwa nayo, na katika tabia waliokuwa nayo ni kwamba kulikuwa na mti. Mti huu walikuwa wakipenda Waarabu. Walikuwa wakifanyaje? Wanapoona mti huu kama ni vita, wanakuja wanakaa chini ya ule mti, alafu ile silaha wanaweka katika ule mti, wakisema hii silaha ikipata mti huu tukianika hivi ning'inie, basi dhatu anwat, sisi tunajua kwamba vita tumeshinda. Angalia shetani akawachukua mpaka mushrikin wakawa na shida, wakiwa na shida wanaenda pale, mpaka mmoja akiwa na haja yuachinje chini ya yule mti. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam wa huwa fi at-tariq ila Hunain ra'u shajaratun khadra'un 'azima yuqalu laha dhatu anwat. Wakiwa katika vita waenda jihad, wakaona mti ambayo majani yake yalikuwa ni green, mti mkubwa hujulikana kama dhatu anwat. Wakanat al-arab tualliqu alaiha aslihatahum, na Waarabu walikuwa wakianika silaha zao. Wayadhbahuna indaha wayakifuna alaiha, na walikuwa wakichinja chini ya huu mti kutafuta baraka, na pia walikuwa ili wapate kufanikiwa. Kama mtu ni mgonjwa, bewe njoo lala chini ya huu mti, ukienuka afya, wakifanya itikaf chini ya ule mti. Faqala ba'dhu an-nas min at-tulaqa mimman hum hadithu ahdin bil jahiliya, kuna baadhi ya watu ambao walikuwa wamesilimu karibu kutoka mji wa Makka, wakasema ya Rasulullah, ij'al lana dhata anwatin kama lahum dhatu anwat. Sasa mushrikini wale kundi Hawazin wameanza kuanika silaha zao kuchinja, basi wakamwambia Rasul, ya Rasulullah, na sisi pia tufanyie mti wetu, si tumekuwa Waislamu? Rasul akamwambia la, Uislamu si hivyo.
Qala Allahu akbar qultum walladhi nafsu Muhammadan biyadihi kama qala qaumu Musa li Musa ij'al lana ilahan kama lahum aliha qala innakum qaumun tajhalun innaha sunan latarkabunna sunana man kana qablakum sunnatan sunna. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akasema Allahu akbar, Allahu akbar. Eti nyinyi mmekuwa ni mwenye kusema vile walivyosema watu wa Musa walipoona kwamba wale maadui wana masanamu waabudu, wakamwambia Nabii Musa, na sisi pia tufanyie sanamu tuabudu. Lakini walikuwa ni wajinga. Lakini Rasul akasema wanadamu hawabadiliki, vile watu wa Musa walivyokuwa na hivi hivyo hivyo na nyinyi mtakuwa kama Banu Israil, mtakuwa mkifata nyayo zao hivyo hivyo. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akawafundisha akawaambia, musiwe ni mwenye kutegemea viumbe wala kutafuta baraka wala kutafuta usaidizi kutoka mti wala mawe wala nani. Nusra yenu na nguvu yenu hutokana na nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini ukiona kwamba hii ni sababu ya nusra, itakuwa ni sababu ya wewe kutoka katika Uislamu. Mumeingia katika Uislamu, lakini hivyo hivyo haraka mutatoka katika Uislamu, kwa sababu Uislamu una mlango. Labda nitanabaisha nukta hii. Uislamu una mlango, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Lakini watu wengi wanasahau kwamba pia Uislamu una mlango, kama vile iko na mlango wa entry, iko na mlango wa exit. Kuna mambo ukifanya utatoka katika Uislamu. So Rasul sallallahu alaihi wasallam akawaambia, akawaonya, akaambia hii ni tabia ya Banu Israil, na vile mnavyosema ndivyo walivyosema Banu Israil. Baraka haipatikani ila kutoka Mwenyezi Mungu, nusra haipatikani ila kutoka Mwenyezi Mungu. Sasa angalia, there was two situations hapa. Situation moja, maradhi iliyopata Waislamu. Situation ya pili, maradhi iliyopata waliosilimu karibuni. Ama maradhi iliyopata Waislamu ni maradhi ya moyo, al-ujub. Ama maradhi iliyopata waliosilimu karibu warudi katika ushirikina. Lakini mu'min ajua ya kwamba kivovote lazima tufanye nini? Lazima tufanye nini? Tumtegemee Allah jalla fi ula. Maashara almuslimin, Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akawa amejiandaa kwa vita na kabila ya Hawazin wako pale pamoja. Lakini Waislamu ikiwa wameingia katika hali kama hiyo na vita, watavamiwa bila kutarajia. Mara wanaona wanarushiwa mishale na itapelekea Waislamu kukimbia, isipokuwa Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam na baadhi ya masahaba. Inshallah tutaangalia kesho kwa undani sehemu ya pili. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.